Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni moto wateketeza maduka 500 da, ghorofa tatu za ungua ikiwemo benki, njia kikwazo kuzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Balozi Amina asifu falsafa ya Samia, ahimiza vyama vya upinzani kuepuka fujo. Habari katika ukurasa wa 4. Jokate bosi UWT mteule UVCCM hataki makundi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika diaspora watuma trilioni 2.6 NMB ya wafungulia dirisha. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatatu ya leo, Majaliwa ahimiza vijana uweledi uadilifu. Habari katika ukurasa wa 3. Barrick wachangia trilioni 8 uchumi wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 18. Umi wanaume pimeni saratani ya matiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TAMISEMI ya ng'ata watumishi fedha za miradi. Habari katika ukurasa wa 3. Wanaume wahadharishwa dawa za nguvu za kiume. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, majanga tena, moto uliowaka kwa saa 6 wateketeza nyumba, mali za mamilioni kwenye maduka, makazi na eneo la mnada wa vipuri Kariakoo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aisha kazini, visa na mikasa, safari za usiku kwa madereva. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika unyanyasaji, rushwa tatizo kwenye soko la wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Uteuzi wa Jokate waibua damu changa UWT. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika twende Butiama, Mama Nyerere afichua sababu za viongozi wazee kujiweka kando. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni moto waunguza tena majengo ya Kariakoo, wasababisha hasara ya mali, zimamoto yapata wakati mgumu kukabiliana nao, kisa miundombinu, RC yafunguka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ACT Wazalendo yatoa ushauri moto Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa Rais Samia yupo imara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapendekezo 25 ya wafanyabiashara yafanyiwa kazi. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira Jumatatu ya leo ni CCM yamteua Jokate katibu mkuu UWT. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara waonywa vikali. Habari katika ukurasa wa 4. Papa ateua makardinali wapya 21. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali yatoa maelekezo kwa TANESCO. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, kama ilivyo magazeti mengine. Lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika moto waacha kilio Kariakoo, maduka 995 yateketea, hoja ya CAG mwaka 2018 haijafanyiwa kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jokate anena kuteuliwa katibu mkuu wa UWT. Habari katika ukurasa wa pili. Chadema yaona dosari mitaala mipya ya elimu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni walimu watembea kilomita 7 kwenda shuleni kufundisha. Habari katika ukurasa wa pili. Mkakati kuongeza fedha wanazotuma diaspora wazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 4. TRA yaonya utaratibu wa kudai kodi kwa nguvu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika washtushwa mazao kiduchu mbegu mpya. Habari katika ukurasa wa 8. Adaiwa kuoa mama watoto wake wawili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9.
Lakini pia gazeti hili limeandika jeshi la polisi laingia makubaliano mikopo maalum kwa askari, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba hii imeenda, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo toboa siri ya uteuzi wa Jokate, Dr. Ishengoma, Anna Abdallah, Keti Kamba wasema kwa ubunifu wake amestahili kuteuliwa katibu mkuu UWT. Pia kamati kuu yateua Lulandala kuwa katibu mkuu UVCCM, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa awashushia maagizo ma-DC TRA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya kukutana na maofisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na wa idara ya mapato katika halmashauri kufanya ukaguzi wa maeneo ya biashara na kuhakikisha risiti za kielektroniki EFD zinazotumika zinatokana na mashine zilizothibitishwa na kusajiliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia aipongeza China kuadhimisha miaka 74, habari katika ukurasa wa 3. Wagonjwa wa saratani ya matiti ongezeka, habari katika ukurasa wa 6. Jela miaka 30 kwa kumbaka bibi yake, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika sururu, tengeni muda kuzungumza na watoto, habari katika ukurasa wa 6. Chalamila ataja chanzo moto Kariakoo kuzibua vichochoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Siku ya wazee duniani, Dr. Mwinyi SMZ imeandaa sheria kusimamia masuala ya wazee, lengo ni kuimarisha ustawi wao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nahat ahimiza uimarishaji huduma bandarini, habari katika ukurasa wa 3. Tumeanza kufanyia kazi mapendekezo ya wafanyabiashara Kariakoo, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 6. Rais Tinubu apendekeza nyongeza kima cha chini cha mishahara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ampa heshima Dr. Salim, akipa chuo cha diplomasia jina lake kwa sababu alikuwa mwanadiplomasia mashuhuri. Lengo ni kuonyesha mchango aliotoa akiwa mwanadiplomasia kwa muda mrefu na aliyefanya kazi kwa nidhamu na bila kukata tamaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TAMISEMI kwa wakamoto viongozi wa halmashauri sasa matumbo joto. Watatu Sumbawanga wasimamishwa kazi, TAKUKURU yaingia kazini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jokate ateuliwa katibu mkuu UWT Lulandala UVCCM, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika wadau wampongeza Rais Samia kuruhusu mabasi saa 24, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Bashungwa, Dr. Mchemba wakagua barabara wilayani Rungwe, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni fedha za halmashauri za moto. Waziri Mchengerwa awasimamisha vigogo watatu Sumbawanga kupisha uchunguzi, ni baada ya kushindwa kukamilisha miradi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya licha ya kupokea zaidi ya bilioni 7. Atoa maelekezo manne kwa katibu mkuu TAMISEMI kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za miradi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bashungwa, Dr. Mchemba wakagua mradi barabara Katumba Mbambo Tukuyu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jokate ateuliwa katibu mkuu UWT. RC Chalamila, hakuna aliyepoteza maisha ajali ya moto Kariakoo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Samia ya ikosha CCM, wampongeza mafanikio ilani ya chama, wavunja ukimya kasi ya Dr. Mwinyi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jokate katibu mkuu UWT, Lulandala ateuliwa mkuu UVCCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mmoja afariki ajali ya treni da kujeruhi 10. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vigogo watatu Sumbawanga watumbuliwa kisa, habari katika ukurasa wa pili. Vijana fanyeni kazi kwa weledi serikali, habari katika ukurasa wa pili. Moto Kariakoo wateketeza maduka, habari katika ukurasa wa 4. Watu 66 wabainika matatizo ya moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ewa Simba yaifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 1 Dynamo 1. Aziz Ki yao wamtesa kocha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Da Saka azua hofu Arsenal. Baiskeli 100 da hadi Butiama. Championship mambo ni moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mzuka wa golf na Mwanaspoti Kadio mbabe wa NCBA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo ni Fulham versus Chelsea, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Clavin. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Gazeti za sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ni makundi CAF Champions League, Gamondi kazi imefanyika, Singida yatupwa nje shirikisho Afrika, PGMOL yakiri VAR kuchemsha EPL, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za sport, michezo, burudani na utalii. Tugeukie sasa magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba waifuata Yanga makundi ligi Afrika, Gamondi umoja siri yetu kufuzu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida nje kombe la shirikisho, Dayna Nyange awapa ushauri wenzake, habari katika ukurasa wa 21. Kusini Unguja watetea ubingwa riadha taifa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii michezo limeandika Simba hii imeenda yatinga makundi ilipozoea ligi ya mabingwa, Boko adhihirisha ukongwe wake, Dynamo ikifurushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Mzize awataja Mayele Gamondi bao la Elmereke, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag afunguka kuzomewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Tanzania Leo, Spoti Tanzania Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni historia ya Simba Yanga makundi CAF Champions League, kocha Al Ahly aihofia Simba, Gamondi ajivunia kuweka historia na Yanga, Singida Fountain Gates maji ya shingo kimataifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani Ten Hag awajia Juma striker, hatimaye Fury Usyk ulingoni Uarabuni, PGMOL ya vurunda kukataa bao la Diaz, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Majira limeandika Simba na Yanga zaandika historia zaidi ya miaka 70 kwa timu hizo kuingia makundi kwa pamoja. Mashabiki Yanga na Simba wahamia Taifa Stars. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, michezo burudani. Gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma michezo limeandika Simba Sports Club wafanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa mara ya 6. Singida Big Stars yaishia Misri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prince Dube atupwa nje, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari michezo ukurasa wake nyuma limeandika Simba Sports Club yafuata Yanga hatua ya makundi, kocha Gamondi alizungumzia goli la Clement Mzize, Arteta wataka Arsenal kuongeza umakini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata notification za habari mpya kiganjani mwako.